Unajua Wasama, kwanza leo imekuwa siku nzuri sana kwangu, nzuri sana kwangu. Unajua kwa nini? Kwa sababu siamini kama nimekuwa na wewe, maana mara nyingi sana nimekufuatilia na sijawahi kupata jibu zuri kabisa kutoka kwako, ila wasiwasi wangu ni kwamba wewe una mtoto na mtoto yule ana baba yake. Hivi itatokea siku ukarudiana na mzazi mwenzio?
Hapana, yaani siwezi. Kwa mambo alionifanyia yule mwanaume, kamwe siwezi kurudi, yaani siwezi kurudiana naye. Alafu unajua Allen, wewe ni mwanaume wa tofauti sana. Ni wanaume wachache wenye moyo kama wako, mwanaume ambaye unaweza kuishi na mwanamke ambaye ana mtoto ambaye hujazaa naye. Yaani ni wanaume wachache sana. Ujue nini Allen, sitoweza kurudiana na yule mwanaume, na sio yule mwanaume tu, yaani mwanaume yoyote yule siwezi kuwa naye. Wewe ndo mwanaume wa maisha yangu.
Haya, unachokiongea kiwe kweli.
Siwezi. Serious kweli. Kwani macho yangu yanaogopa?
Sina maana kwamba macho yako yanaongopa, ila maana yangu tunaishi na katika maisha, maisha hayabadiliki, ila binadamu wanabadilika.
Sio kwangu. Kwa ninavyokupenda Allen, hakika sitoboi.
Nashukuru kusikia hivyo, na mimi kama utanipenda nitakupenda daima.
Ila kikubwa tu uaminifu.
Sasa mimi mbona nakuamini?
Sawa, ila nakuomba tu uwe mwaminifu kwangu. Mimi nakupenda, yani sipo tayari kukupoteza.
Nashukuru kusikia hivyo. Muda umetuacha. Naweza tukaondoka sasa.
Tunaenda wapi sasa hivi?
Sasa hivi tunatoka hapa tunaenda
Twende tukacheze maji bana.
maji baharini.
Ndio.
Mi maji nayaogopa.
Unaogopa nini? Kwani mule kuna nini? Hamna chura wala mamba.
Mi maji nayaogopa, mi maji nayaogopa, mi siwezi.
Twende. Ah, twende. Twende, twende. Twende bana.
Mimi jamani.
Allen, shida nini?
Sama, huwezi kuyajua maumivu ya mgonjwa kama hujawahi kuumwa, wala huwezi kuyajua maumivu ya mapenzi kama hujawahi kupenda.
Maana gani unasema hivyo?
Sama, maumivu ulionipa yanatosha, na hayo unayaona hapo ni mabegi yako, na ndani ya begi kuna nguo zenu. Kwa hiyo naomba uchukue mabegi yako utoke nyumbani kwangu.
Allen, hivi mimi nitaenda wapi na hao watoto? Nitaenda wapi na hao watoto Allen?
Wachukue hao watoto wapeleke kwa baba yao mzazi.
Mama, mama, kwani wewe sio babangu?
Ndiyo, mimi sio baba yako. Mwambie mama yako akupeleke kwa baba yako mzazi.
Allen, nyamaza. Haya ni maneno gani ya kuongea mbele za watoto?
Ugomvi wangu mimi na wewe unahusishaje watoto?
Ah, upo sawa. Lakini mtoto alitaka kumjua baba yake mzazi. Kwa hiyo hapo kosa langu mimi ni kumjuza kwamba ana baba yake mzazi.
Allen, hivi unaanza kuchanganyikiwa au? Hivi upo serious na kitu unachokiongea?
Ndiyo, nipo serious. Alafu nataka nikwambie, naomba uchukue mabegi yako utoke nje kabla sijayachukua mimi mwenyewe nikayatupa nje. Nadhani utakuwa umenielewa.
Ah, habari za hapa?
Umetoka wapi?
Mimi yani nilikampeleka Zai hospitali mtoto.
Umemwomba ruhusa nani na nani aliyekuruhusu?
Yani hili jambo lenyewe lilikatokea ghafla. Unipilikana njo mtoto alibuka homa, alichemka homa hatari. Njo kudondoka kumpeleka hospitali. Unipilikana. Alafu kingine Salima mke wangu, yule mtoto bado ni mdogo. Haipendezi kwa nyinyi wakubwa kumuingiza kwenye maugomvi yenu.
Unasemaje Maumba?
Mbona maneno yamenyooka hayo?
Halafu sikia, nitakuua. Sitaki mazoea na maisha yangu, na sitaki mchezo na hisia zangu. Halafu sikia, bolti ya zamani ikilegea, kaza mpya.
Ndio mambo nikileta mke wangu utakuja kunitoa roho. Utabuka Israeli sasa hivi kuniumiza pana machupa haya. Unipilikana. Yaani nanume dachi munibwa hapa manga pano bwana. Nungu watu njenye nguvu tukamana mikono kwenye familia hichi. Ah. Salima. Salima mke wangu nakuita itika. Mimi mumeo. Ngoja nikwambie kitu. Kutenda kosa sio kosa. Utiporudia kosa njo kosa. Mimi mumeo nimekosea. Ndio maana nimeamua kujishusha ili mradi kuweka usawa kwenye matatizo yanipotokea haya. Unipilikana. Inabidi ifike mahala tukamulani mikono kuna yani bwana. Mumeo amekosea, lakini haina maana kwamba asisamehewe. Tena nakunembera sana njangu. Unipilikana. Nakupenda sana Salima wangu.
Niache. Kama ungekuwa unanipenda ungefanya mambo ambayo yananiumiza.
Salima, usichokijua mimi sijafanya haya kwa mapenzi. Yaani yote niliyokuwa nayafanya ni kwa sababu ya mtoto na si kitu kingine. Lakini mimi nakupenda sana wewe. Salima.
Niache bana, ah?
Salima, msikilize mumeo. Mimi ndio mume wako. Hakuna mwanamke nampenda kama wewe. Ndio maana mimi nimekuoa wewe. Hakuna mwanamke nzuri kama wewe. Ndio maana mimi nimekuweka ndani wewe. Nisikilize.
Niache. Si unafanya hayo yote kwa sababu unajua mimi ni mdhaifu kwako. Na unajua kwa sababu nakupenda.
Hapana mke wangu. Yaani wewe mwenyewe unajua moyo wangu mimi upo kwako. Unipilikana. Utipofanya mambo kama haya ya kununa wala haipendezi.
Maumba, usiniache. Yaani nafanya yote kwa sababu nakupenda. Alafu mimi nikimwona yule baby mama yako roho inaniuma, sitaki kumuona kwenye macho yangu.
Yaani